Bana Kizinga, mambo vipi?
Bana poa kama kawa.
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu niko salama.
E bana, msie mpenda kaja. Simba Sports Club wametangaza KMC ndio uwanja wao wa nyumbani, wamerejea tena.
Ya, nimepata taarifa kwamba Simba sasa anarudi katika uwanja wa KMC. Ya, hatukatai wao kuja, ila ujio wao lazima tutafakari, sababu ziko taarifa nyingi tunazo na tunazipata kwamba matarajio yao ilikuwa ni ya kumfunga Yanga na kujihakikishia matumaini ya ubingwa. Mara baada ya kumkosa Yanga, gepo limebaki pale pale. Sasa wanaangalia plani nyingine ya kuifelisha Yanga ni ipi. Moja kati ya plani ambazo wameziona ni wao kusogea na kuongeza nguvu kwa wale wote watakaokuwa wakipambana na Yanga, lakini pia vile vile wamejipanga kuhakikisha kila mchezo wa Yanga anayocheza basi na wao wamo.
Ukiwa na maana gani?
Hiyo ni vita nje ya uwanja, hiyo ni vita nje ya uwanja. Yaani wamekuwa kama benki ya na benki moja hapa inasema ulipo tupo, na wao ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tulipo sisi na wao wapo.
Kuna namna ambavyo wamekuja pengine kuongeza pressure kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu yenu, kwa maana ya kwamba mmemfukuza kocha.
Sio kuongeza pressure, yaani wao ujio wao ni wa mipango. Vijana wengi wanasema, tuko na watu wengi wanatuambia habari hizo. Mimi jana usiku nilikuwa nazungumza na Mikoi Kisugu, moja kati ya mashabiki bora kabisa na nawaheshimu, pamoja na Mikoi Kisugu. Mikoi Kisugu, wakati nawasiliana naye jana usiku kumuuliza kwa nini wamesogea pale KMC, alicheka sana, akasema, kaka, huyu ndo mnyama kaka, ubingwa huu nautaka, nimekukosa Mbweni na kufata pale.
Kwa unamaanisha kwamba Simba wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba ubingwa wa NBC Premier League unasalia mikononi mwao.
Nilimuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema usiniulize sana, ifuatilie mechi ya Yanga na KMC. KMC unaowafahamu wewe ndo wale. Akanambia kaka, umechomoka kwa KMC, amini ninachokwambia, hosti anakuja, kazi tunafanya. Sio, umeelewa? Yaani ni mtu ambaye ananipa zile habari za kishikaji, lakini unaona ni kweli kwamba Simba wamedhamiria. Wamedhamiria nini? Kuhakikisha kila anayepambana na Yanga na wao wanaweka mkono wao, kila anayepambana na Yanga na wao wanatia nguvu yao, na ndio maana tunajaribu kuzungumza na wanayanga wote. Mimi nalia na matawi yote ya Dar es Salaam Young Africans, yale yote ambayo ni wapambanaji, wale wote ambao wamekuwa wakitoa magari kwa ajili ya kusafiri kwenda uwanjani, niwaombe ile nguvu ambayo tumeitumia kuhakikisha tunapata wanachama au mashabiki wa kusafiri na timu kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali, niwaombe tafadhali tuitumie nguvu hiyo kwa ajili ya kuelekea KMC. Lakini pia sio tu kuelekea KMC. KMC tunakwenda kuwasapoti wachezaji wetu, tunakwenda kuisapoti timu yetu. Bado tunahitaji kuongeza nguvu kubwa sana nje ya uwanja. Hatuwezi kuwaachia tu wachezaji. Tukiwaachia wachezaji, na maana moja kwa moja tumekubali kuutupa ubingwa, tumekubali kuupoteza ubingwa. Wachezaji wanakutana na vita mbalimbali ya nje ya uwanja, kiasi kwamba sisi tunatakiwa kukabiliana nao, tunatakiwa kuwalinda wachezaji wetu. Sisi tunatakiwa kuwa walinzi wa wachezaji wetu pindi wanapokuwa wameingia uwanjani. Tukiruhusu hawa wageni waliotuvamia kuja kupenyeza mambo yao dhidi yetu sisi, tutapata shida. Nataka nikwambie kitu kimoja, muogope sana mchawi ambaye uko naye nyumba moja. Huyu ni vyepesi sana kukumaliza, tofauti na mchawi ambaye yuko nje ya nyumba mnayokaa.
Lakini Waswahili wanasema Kizinga, mchawi mpe mwanao kulelee.
Hao ni Waswahili, lakini ni Waswahili wa zamani. Nenda kawapitie Waswahili wa sasa ambao wanaongozwa na balozi wa lugha ya Kiswahili Ndani ya nje na nje ya nchi, Engineer Hersi Said. Nenda kawasikilize wanakwambiaje. Wamemchambua mchawi. Wanakwambia muogope sana mchawi ambaye unakaa naye ndani nyumba moja kuliko mchawi ambaye anakaa nje ya nyumba unayoishi, kwa sababu huyu ambaye uko naye ndani ni vyepesi wewe kukumaliza kuliko mchawi ambaye yuko nje. Yule aliyoko nje atatafuta namna gani ya kumalize kwa kupitia vidhibiti. Vidhibiti maana yake nini? Vidhibiti maana yake anaweza akawa anatafuta ulipokanyaga wewe achukue mchanga. Anaweza akakutafuta wewe mkeo kafua nguo yako, boxer kaanika juu pale, kajisahau wewe kapita nayo. Lakini aliyoko ndani, huyu mchawi unaishi naye nyumba moja, huyu ni vyepesi kuchukua boxer ya Prince Dube pale juu kwenye kamba akaenda akaifanyia ushirikina. Ni vyepesi kuiba socks za Diarra pale kwenye kamba zilizoanikwa akaenda akazifanyia mauzauza, Diarra akawa anafungisha magoli. Kwa hiyo huyu ni mchawi ambao wanayanga tunatakiwa kumuogopa na kumhofia sana. Huyu amekuja na mambo mawili. Huyu hajaja tu. Yaani huyu amekuja na kazi maalum. Mbweni kule uwanja uko vizuri, haujafungiwa. Wewe umesikia umefungiwa?
Haujafungiwa?
Kilichowatoa kule kuja KMC nini?
Hawajataja sababu.
Dakika za mwisho hizi. Dakika za mwisho. Uwanja mzima kabisa, na walikuwa wanafanya mazoezi na walikuwa wanacheza vizuri sana.
Wengine wameamua kusogeza burudani kwa mashabiki.
Hapana, hiyo sio sababu. Sababu ni moja tu. Lengo ni kutoka Mbweni kuja KMC kuhakikisha huyu bingwa mtarajiwa hachukui ubingwa.
Sawa, mchezo ambao uko mbele yako ni dhidi ya Coastal Union na umesema kwamba hapo tayari umeshapenyezewa kwamba pengine mazingira yatakuwa magumu dhidi ya Coast. Unaona hilo likienda kufanikiwa?
Huu mchezo ulioko mbele yetu, niwaambie wana Yanga, kama tulifanya maandalizi dhidi ya mnyama pale Mbweni, sasa huu mchezo unahitaji maandalizi kama aliyofanyika Mbweni, kwa sababu Coast unaowaona wamevaa sura ya Coast, lakini ndani yake kuna mnyama mkali.
Wewe Kizinga wewe.
I'm telling you brother, hawa Coast unaowaona, msikilize msemaji wao Diego, anakwambia kama Yanga watafika dakika 45 hatujawakanda, sisi tutatoa wachezaji wetu, tutapachika kwenye basi, tutaondoka, tutanyanyua mikono. Ana maana gani huyo?
Lakini kwa sababu ni mchezo muhimu kwa Coast, wanapambana kutoshuka daraja.
No, no, no. Hii kauli ishike kuanzia mchezo wa KMC na mchezo huu hapa unaofuata na michezo itakayokuwa inafuata mbele, ni michezo migumu kuwahi kutokea ulimwenguni kote kwa timu ya Yanga. Msemaji wa KMC anasema mchezo utakapomalizika viongozi wa Simba watatupigia simu kwa kazi tutakayokuwa tumeifanya kuwarahisishia njia ya ubingwa. Anaonyesha kabisa ni wazi ametumwa. Leo hii nenda kamfuatilie maneno yake, alafu nenda kauangalie ule mchezo wa KMC ulivyokuwa mgumu. KMC wale ambao wako mkiani ndio wale walikuwa wanacheza na Yanga.
Wanapambana kutoshuka daraja Kizinga, walikuwa wanatafuta alama.
Na kuuliza, KMC waliokuwa wanacheza na Yanga ndio KMC ambao walikuwa wanapambana na timu zingine ligi kuu,
Wamefufuka.
aje kufufukia kwetu. Nenda kaangalia ugumu wa mechi ya KMC, halafu rejea kwenye ugumu wa mechi utakaokuwa unakuja kesho dhidi ya Coast. Hapo ndo utakapoamini maneno yangu kwamba Coastal Union ndani yake kuna mnyama. Yaani Coastal Union ni kinyago ambacho ndani yake ukikitoa utakutana na picha ya mnyama huyu hapa.
Kwa hiyo ikitokea kesho Coastal Union anaifunga Yanga, mashabiki hampaswi kushangaa.
Tutakuwa tumefungwa, ikitokea tutakuwa tumefungwa na timu mbili. Yeah. Kwa mimi naamini siku ya kesho Yanga haichezi na mtu mmoja, tutakuwa tunacheza na watu wawili.
Nani na nani sasa?
Ndio huyo nimekwambia, ukitoa kinyago utamkuta mnyama ndani yake.
Kwa hiyo ni Coast na Simba dhidi ya Yanga.
Hiyo umesema wewe, ila nasema mimi ni Coast na mnyama.
Mnyama ni mmoja tu NBC Premier League.
Hata Singida nao kwenye logo yao kuna picha ya mnyama.
Singida nao ni wanyama.
Ukiangalia kwenye logo yao pale lazima utamkuta mnyama mweusi.
Mnyama mweusi.
Kwa mimi ninachokisema, Coastal Union tusiwachukulie poa. Hawa ni watu ambao tayari Kwenye vikao vyao ziko taarifa tunazo, watu wamekaa nao chini wakawaahidi donge nono kama endapo watashinda huu mchezo. Kwa hiyo niseme na wanayanga, Coastal Union wanakuja na nguvu zaidi ya nguvu waliokuwa nayo, huku wakiahidiwa donge nono endapo watatoa sare na endapo watashinda mchezo.
Sawa, Kizinga, umemtimua kocha Pedro Gonçalves, sasa hivi uko na Maureen pamoja na Patrick Mabedi. Kuna namna ambavyo inakupa wasiwasi kuelekea katika mchezo huu?
Hainipi wasiwasi kwenye swala la mwalimu. Kwanza matamanio yangu kama mwanayanga ilikuwa ni kuona lile benchi linabaki kama lilivyo vile vile. Mabedi na Maureen ni moja kati ya walimu bora kabisa ambao sisi tuko nao. Yes, kwa sababu kwanza ukiwaangalia ni walimu ambao CV zao ni za kuwa walimu wakuu. Yes. Kwa hiyo mimi naamini bado tuko kwenye mikono salama. Kilichofanyika kwa viongozi wetu tunawapongeza kwa sababu wamefanya maamuzi ambayo ni mazuri sana. Mimi kwangu mimi binafsi najizungumzia mimi. Huyu kocha aliyeondoka Romain Folz ni kocha bora kuliko huyu hapa.
Kizinga,
Ndio nakwambia mimi.
Kibao kimegeuka.
Romain Folz ni kocha bora kuliko Pedro.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekuambia mimi kocha Romain Folz ni bora kuliko Pedro. Hatuwezi kuja kukuleta wewe hapa kwenye ligi yetu alafu unakwenda kutoa sare na Simba na unafungwa mechi moja.
Sasa tukiachana Pedro Gonçalves na Romain Folz, Simba Sports Club wameona kwamba kwa Diarra nyie mmetamba kwa muda mrefu. Nwabali golikipa wa Nigeria, golikipa namba 1, inatajwa kwamba Simba Sports Club wako mbioni kumalizana naye.
Hizo ni tetesi. Na mimi nafurahi kusikia hivyo. Kama Simba watakuwa wamefanya maamuzi ya kumtafuta golikipa namba 1 wa timu ya taifa wapi?
Nigeria.
Nigeria, watakuwa wamefanya vizuri.
Naye ameshaweka wazi kwamba yuko tayari kuichezea ligi ya Tanzania.
Sawa, tunamkaribisha, karibu sana. Lakini bado tutaendelea kusema kwamba hawana scout nzuri kwenye eneo la goalkeeping. Kwa sababu kama ulimleta Pinpin Camara na ubora wake na umeshindwa kustahimili injury aliyokuwa nayo, ukamleta goalkeeper mwingine, huyu uliyemleta umemuona hafai, unamtafuta goalkeeper mwingine. Sisi tunafurahi tukiona wanahangaika kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakakimbizana na Djigui Diarra screen protector.
Huoni kama kuna namna ambavyo wataenda kuvuruga ufalme wa Djigui Diarra?
Sioni. Na ufalme wa Diarra ni ufalme wake tu, kwa sababu vitu ambavyo uko navyo Diarra huwezi kumkuta golikipa yoyote anavyo.
Lakini naye amekuwa na performance bora michuano ya AFCON.
Narudia tena, ubora wa golikipa Djigui Diarra screen protector huwezi kuufananisha na golikipa yoyote kwenye michuano ya ndani na nje. Sio, umeelewa? Djigui Diarra ni golikipa bora. Sawa. Huyu golikipa wa Nigeria ameshiriki michuano ya AFCON. Amepata tuzo ngapi?